Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya, na hapa tunaendelea na mazungumzo yetu. Daktari, maswali ni mengi tu, watu wamekuwa na hamu ya kutaka kujua mengi kuhusiana na ugonjwa huu. Kuna mtu hapa pia alikuwa ameniuliza, lakini na mimi nilikuwa na hilo swali. Je, kuna watu ambao pengine wanakuja hospitali na kwa mara ya kwanza ndo wanagundua kwamba mtoto wao ana sickle cell, na ile huwa imetokana na nini?
Kuna uwezekano kwamba mtu asijue, na wale ambao wanaitwa carriers ama ni wale ambao wako na zile genes zimekuwa transferred kutoka kwa wazazi, ile ambayo ni mzuri A iko, alafu carrier ama trait S iko. Kukiwa na hiyo presentation, zile dalili zinakuwa mild ama sio severe. Baadhi ya dalili ambazo zinaweza waleta hospitali sana sana huwa tunapata watoto wakiletwa wana upungufu wa damu. Chanzo ambacho ni kikuu zaidi kwa upungufu wa damu kitakuwa kile ambacho cha iron. Lakini sasa mambo ya sickle cell pia lazima ni mojawapo ya mambo ambayo yanaangaziwa. Tunapoangalia kwa hiyo teneti yetu hapo tuko na genetics. AA ni wale ambao wako na genes ambazo ni za kawaida. Kwa hivyo wakioana watakuwa na adult hemoglobin. Kuna mama pia, kwa upande ule mwingine wa kwanza kuna baba. Inherited genes zile ambazo tutakuwa nazo ni AA ambayo ni normal. Kwa hivyo hao wako sawa na wanaweza proceed
Wakizaa watazaa mtoto yuko sawa.
Watazaa mtoto ambayo yuko sawa. Ya pili ni wale ambao tunaita carriers. AS, so A ni normal, S ni hiyo trait ya sickle cell. Unapoangazia hiyo mambo ya Gregor Mendel, kuna uwezekano ya asilimia 25 kwamba mtoto mmoja atapata hiyo SS moja.
Mmoja, kumaanisha wengine wanaweza kuwa sawa.
Yes. Unaweza pata hata watoto 10 na inawezekana kwamba, but you know probability ama uwezekano ya 25% inaweza fikia kwamba imesababisha mtoto mmoja kwa wanne kuwa na sickle cell.
Ndio pale pia kuna swali lingine linakuja, maanake mwingine anauliza inakuwaje kwamba katika familia ya watoto 7 ni mtoto mmoja tu amezaliwa na sickle cell, na hii huwa imetokana na nini?
Yeah. Na ndio maana tumesema hao sasa ni uwezekano kwamba wazazi wote walikuwa carriers.
AS, AS.
So kuna hiyo mtoto mmoja ambaye ako na hiyo percentage 25%. It can chance that out of 10 children either ni mmoja ama hakuna, lakini ukizidi kutakuwa na hiyo probability kwamba hizo genes zitakuwa transferred.
Okay.
Naam, ukiwa una SSSS, so that is a complete no go zone.
Tukiendelea pale kuna SS. Hawa wote
Because hao wote ni sicklers.
hawafai kuoana.
Hawafai kuoana,
Wakioana watoto wote watakuwa wagonjwa.
watakuwa na kwenye country zingine wanawashiria kwamba hata wakioana kama lazima waoane basi wasipate watoto.
Wasizae.
Kuna AS ambayo ni carrier na SS, hiyo itakuwa na 75% ama 3/4 chances kwamba watoto watatu kwa wanne watakuwa na sickle cell, mmoja atakuwa na trait. Kwa hivyo hao pia si vyema kuoana. Kukiwa na yule ambayo ni wa kawaida AA akioa SS ambaye ni total sickler, basi chances ni kwamba wote watakuwa carriers, so you can marry. Okay.
Na mtu akiwa carrier inamaanisha nini? Inamaanisha dalili zake ziko vipi na tofauti yake yeye na sikla ni zipi?
Dalili zake, unaweza ishi maisha ya kawaida kabisa, ila kwamba kiwango chako cha hemoglobin kitakuwa affected kidogo, kinaweza pungua kidogo. Kawaida hemoglobin yetu ni kwa kina dada 11.5 to 13 na kwa wanaume 12 to I mean 13 to 14.5. Kwa hivyo wale ambao watakuwa na 10.5, for example a carrier anaweza kuwa na 10.5, hiyo sio upungufu mbaya sana, lakini sickler sasa kiwango chao cha damu huenda chini zaidi, chini ya hata kiwango cha 4. Akiwa na kiwango cha 4 basi inamaanisha viungo mingi za mwili zimedhuriwa, sababu bila damu unajua kwamba figo, ubongo pamoja na roho ambavyo ni viungo Muhimu zaidi kwa mwili hazitakuwa zinafanya kazi vyema. Hizo dalili kwa hivyo kwa carriers zitakuwa very mild na ataishi kawaida.
Kwa hivyo huyu mtu ataishi tu kama kawaida, na huyu pengine ndio baadaye akija akipata mtoto akiwa ameolewa na mtu ambaye ako na ni sikla, akiwa ameolewa na sikla, hapo kuna uwezekano kwamba atapata mtoto ambaye ni sikla.
Naam. Na carrier mwenzake ni sickler. Naam, hiyo ni 75%, akiwa na carrier mwenzake 25%. Yeah.
Sawa sawa, nadhani hapo tumeelewa kidogo. Iwapo kutakuwa na swali lingine tutarudi kwako uweze kutufafanulia.
Asante.
Tunakuja kwako Felix kuhusiana na lishe. Lishe ya mtoto. Tuzungumze lishe alafu kisha baadaye nitarudi kwa daktari. Maanake daktari hapa ametueleza kuhusiana na viwango vya damu huwa vinashuka sana. Na hapa tunakuta siku hizi watoto wanaishi wanakuwa mpaka wanabalehe. Je, wakija wakibalehe kuna hitilafu yoyote ambayo inatokea katika afya zao? Daktari, mwanzo tujibu hilo alafu tuje kwa Felix atueleze wakiwa kwenye hedhi wanastahili kula vyakula gani.
Panapozidi kuwa na upungufu wa damu, kuna viungo kama vile figo tumesema zinategemea sana damu, na figo ni kiungo mojawapo kwa mwili ambacho ni cha muhimu sana. Tunapoendelea kuwa na hiyo deprivation ya damu, kutakuwa na madhara ambayo itaendelea, alafu baadaye utapata ile life expectancy inapungua, sababu kazi ya figo ni kusafisha mwili. Hizo uchafu zote zikizidi, basi inaleta madhara mengi zaidi. Kutakuwa na effect kwa heart ama moyo. Kuna effects ambazo inaleta kwa sababu zile ambazo zinahusiana na upungufu wa damu. Moyo hauwezi pump damu ambayo iko chini, ina strain, inakuwa kubwa, kunakuwa na cardiomyopathies, dilation pamoja na mambo mengine. Kutakuwa pia na shida kwa ubongo. So mambo hayo yote na frequent infections, unapata kwamba dalili hizo zinakuwa mbaya zaidi mtu anapoendelea kuwa. Tusipokuwa na intervention ama matibabu ya haraka,
Kabla tufike huko daktari, kati ya watoto wa kike na wa kiume ni kina nani ambao huwa wanapata dalili hizi kwa wingi na kwa nini?
wote ni sawia, wote ni sawia. Kulingana na kisayansi tumearifiwa kwamba the condition is not X-linked, kwa hivyo inamaanisha haina ile predilection ya mambo ya kijenda.
Okay.
Wote ni sawia.
Sawa sawa. Haya Felix, tuje kwako, tupatie lishe ya huyu mtoto ambaye ndo ameanza sasa kuonyesha hizi dalili ili aweze kudhibiti ugonjwa huu.
Haya, labda kabla niguze swala la chakula, ningetaka kuongezea kwa hilo swali ulikuwa umeuliza daktari, kwa sababu hawa ni watoto naona pia kwa kliniki pale St. Francis Hospitali. Ni ukweli wanachelewa kubalehe.
Oh, hawabalei haraka.
Unapatana na msichana amefika umri anafaa kukua anapata hedhi, amepitisha miaka kama 4 ama 5, lakini labda daktari atakuja kufafanua. Kwa hivyo unapata labda sehemu zile tuna expect wakati umefika puberty, unapata yeye mtoto mwenye anaugua ugonjwa wa selimundu hizo zimechelewa kidogo, lakini daktari atarejelea hiyo swala. Kwa hivyo kuhusu lishe bora kwa hao watoto, kitu ya kwanza yenye tumeelezewa ni kwamba swala kubwa ni kuhusu damu. Kwa hivyo wakati tunakuja kwa lishe, virutubisho za kwanza tunaangalia ni zile zenye zinasaidia kuweza kujenga damu kwa mwili. Na kirutubisho muhimu kwa kujenga damu ya kwanza ni yenye tunaita ni aina ya madini kwa mwili ama mineral inaitwa iron. Iron inapatikana sana sana kwa chakula zile zenye zinatokana na wanyama. Kwa mfano kitu kama maini, kitu kama nyama, kitu kama figo. Aina za viungo za nyama za viungo zenye zinatokana na wanyama ni mahali pamoja tunaweza pata aina ama kiwango ya madini yenye inaitwa iron kwa wingi. Kwa hivyo mtoto kama huyo inamaanisha wakati unapanga chakula za mtoto kutoka asubuhi hadi jioni, lazima uhakikishe at least hata kama ni mara moja ama mara mbili kwa siku anapata chakula chenye kiko na hiyo virutubisho ama madini ya iron. Pia kirutubisho ingine muhimu sana ni virutubisho yenye tunasema ni aina ya vitamini inaitwa folic acid. Na folic acid kwa kawaida utaipata kwa chakula zenye sana sana ziko na aina za mboga zenye ziko na majani, ziko na aina ya kijani ama green. Utapata ya kwamba ziko na hiyo folic acid ama hiyo vitamini yenye nasema inaitwa folic acid mingi sana. Kwa hivyo inamaanisha wakati pia tunapanga chakula ya mtoto kama huyu, lazima tuhakikishe tunaweka chakula aina ya mboga yenye iko na hizo matawi za green, kwa sababu zinampatia mtoto hiyo folic acid.
Madini ya tatu yenye tunaangalia pia ni aina ya vitamini inaitwa vitamin C. Nayo hii inasaidia kwa kuhakikisha ya kwamba ile madini ya kwanza nilisema iron, hii vitamin C inahakikisha ya kwamba hiyo iron inatumika ama inaingia kwa mwili vizuri, inarahisisha hiyo kazi. Kwa lugha ya kimombo tunasema absorption of that iron. Na vitamin C utaipata sana sana kwa vitu zenye aina, ama aina za matunda zenye ni fresh. Kwa mfano sana sana matunda ya familia ya citrus, machungwa, limau, utapata ya kwamba ziko na kiwango, pineapples ziko na kiwango kubwa sana ya vitamin C. Kwa hivyo inamaanisha wakati tunajadiliana na huyu mama ama na mpea mafunzo, nitahakikisha ya kwamba pia wakati tunapanga chakula cha huyu mtoto kwa siku, tunahakikisha kuna aina ya matunda kutoka. Haimaanishi matunda zingine hazina vitamin C.
Lakini hayo ni muhimu.
Iko na mingi. Haya, tukienda kitu ingine tunaangalia ni kitu tunaita ni aina ya madini pia mineral inaitwa zinc. Zinc pia uzuri yake pia inapatikana kwa zile aina ya chakula ya kwanza nilisema yenye ni nyama za viungo. Kwa sababu inamaanisha ukimpa mtoto maini utakuwa umempa madini ya iron na pia atakuwa amepata madini ya zinc. Na zinc asoa sana sana hata siku hizi na daktari labda tukienda kwa matibabu ataitaja, utapata siku hizi tunawapea hata kama supplement hao watoto wako na selimundu. Ni kwa sababu zinc iko na manufaa mingi. Ya kwanza ni kinga ya mwili ama immunity, inasaidia kuweza kuhakikisha kinga ya mwili inapanda, na tumegundua kulingana na maelezo ya daktari ya kwamba hawa ni watoto wako wanaweza jipata wakiugua mara kwa mara kwa sababu kinga yao ya mwili imeenda chini kwa sababu, kwa hivyo tunawapatia hiyo. Alafu pia utapata zinc inatumika sana sana kwa mwili yetu wakati kutengeneza vitu zenye zinasaidia kutumia vyakula zenye tunaita enzymes kwa lugha ya kusiaga chakula. Kwa hivyo ni kitu muhimu sana. Kwa hivyo utapata vitu nyama, mayai, maziwa ziko nayo kwa wingi. Madini yengine yenye ni muhimu ama mineral kwa lugha ingine ni calcium. Utapata ya kwamba pia calcium nayo ni muhimu sana kwa mifupa ya hao watoto. Calcium. So tunataka tuwapatie maziwa. Yes.
Endelea. Maziwa.
Maziwa. So then zile chakula zingine za kawaida kama wanga pia lazima tuweke kwa sababu ndo inasaidia kilo na protini sasa kwa chakula.
Okay. Sawa sawa. Mtazamaji, unajua kwamba kawaida ya Jukwaa la Afya iwa wanahabari wetu kule nyanjani nao pia wanataka kuchangia, na naarifiwa kwamba kuna Crispin Otieno yuko katika eneo la Kisii. Baadaye tutakuwa tunaungana naye. Kabla ya kwenda huko, pengine daktari, maeneo gani humu nchini ambayo yameathirika zaidi na ugonjwa huu wa sickle cell na ni kwa sababu ya nini?
Kwenye ile data ambayo imefanywa ya kisayansi, tuko na maeneo ya Nyanza. Nyanza ambayo inaongoza kwenye statistics, ikifuatwa na maeneo ya Western. Kwenye Coast Region, specifically kwenye jamii ya Mijikenda, wale ambao wanaitwa Kambe. Alafu tuko na jamii ya Turkana, kuna asilimia kidogo sana, pamoja na asilimia ya Kisomali Northeastern, kuna jamii kuna asilimia kidogo zaidi. So asilimia kubwa iko Nyanza pamoja na Western.
Na pengine kwa nini ugonjwa huo sana sana unaripotiwa huu?
So mambo haya yote tumesema ni genetics. So wale ambao waliopata wa kwanza, kuna environmental factors ambazo huwa zina worsen ile state ya wagonjwa ambao labda pia sasa hiyo ni ya ku exacerbate ile condition ama kuifanya ikuwe mbaya zaidi, lakini mambo ambayo yana determine ama ambayo yana ukubwa ni mambo ya genetics. Kwa hivyo wale wa kwanza waliopata huo ugonjwa, kama ni jamii ya Nyanza kwa mfano, unaona uwezekano mkubwa ni kwamba waliendelea kuoana wao kwa wao. Kwa hivyo hizo genes bila kuzingatia.
Bila kuzingatia.
Kwa hivyo hizo genes zitaendelea hapo. Tukiwa na intermarriage baadaye itaweza kusaidia kupunguza kukuwe na traits, lakini shida pia ni kwamba itakuwa imespread pia, itakuwa imeendelea au traits wakipatana pia, kwa hivyo ugonjwa huu utaendelea kuspread.
Sawa sawa. Huyu ananiambia daktari, niko na mtoto ako na sickle cell, niligundua akiwa na miaka 7. Kwa nini ilichukua muda kugundulika?
So inaendelea vile ambavyo tulisema, kwa watoto kuna hiyo grace period ambayo inapeana, na kulingana na afya ambayo watoto wanapata pamoja na attention, kuna wale ambao watakuwa na bahati ya kuweza kupata lishe bora, waendelee kupata resources za kiafya, wao wote wataendelea kuwa na access ya vitu vizuri na hizo symptoms kama vile kupata frequent infections, upungufu wa damu zitakuwa haziwezi bainika zaidi kama wale wengi ambao watakuwa na inability ya access ya health and early screening.
Okay. Na mwingine hapa anasemaje, utatambuaje mtoto amezaliwa na ugonjwa huu? Mimi najaribu kufuatilia hayo maelezo.
Kutambua tumesema ni dalili. Mtoto huyo atalialia, atakuwa na upungufu
Akiwa amefika umri ule wa miezi 3 na zaidi kwenda mbele.
miezi 6 sana sana, miezi 6 sana sana kutakuwa na kulialia, kupata infections.
6, samahani.
Dalili za infections ni kama joto, kuumwaumwa, kutokula vizuri, kulialia. Alafu pia kuna ile yellowness of the eyes ama macho kubadilika rangi kwa sababu ya maini pia kufanya kazi zaidi ya kudestroy cells. So baadaye sasa liver pia inakuwa affected, kuna kuwa na blockage ya bilirubin excretion. Kwa hivyo hiyo ni baadhi ya presentation ya sicklers, wale ambao sasa wameendelea kudhoofika zaidi.
Mtu hawezi kupimwa akiwa amezaliwa pale akajulikana huyu mtoto ni sikla?
Bas, screening ndio muhimu zaidi. Tungekuwa tumefikia pale ambapo maybe kwa idara ya afya inaweza kufanya screening. Kama vile nimesema, kuna countries zingine ambazo mtoto anapozaliwa baadhi ya vitu ambazo zinafanywa apart from kuangalia mambo ya blood group, inafaa kufanya HB electrophoresis ambayo ita screen genetics zote na kuangalia kuna uwezekano kwamba mtoto huyu ako na sickle cell au la, ama ni carrier. Kukiwa na hiyo information itatusaidia sana baadaye, mtu anapewa cheti, anajua expectations ni gani, na pia hata baadaye kwenye mambo ya kuoa anaweza kushawishiwa ili aweze kujua kama ata proceed kuoana na mtu fulani ama itakuwaje.
Yes. Huku humu nchini bado hatujakuwa na kipimo hicho wakati mtoto amezaliwa.
Kipimo hicho sasa kiko tu kwa wale ambao sasa wako na hizo dalili, lakini kwa kufanya kama
Yaani kwamba mimi nimezaliwa, pengine kuna mtu saizi anatutazama ni mjamzito na pengine ana historia kwamba katika familia yake kuna watu ambao wako hivyo, aseme nataka kujua mtoto wangu anaweza kufanyiwa
naam. Huyo sasa ataweza, yes, anaweza kufanyiwa. Challenge ama changamoto ni kwamba vifaa hivyo vya kufanya HB electrophoresis pia havipatikani kila mahali.
kwa urahisi.
Sehemu kama ya Central nafikiria it's not a common condition. So utapata maybe Kisumu pale huko ndio utapata hizo mashine ziko, sababu pia zina changamoto ya kuzipata kidogo, lakini ni muhimu.
Ni muhimu. Sawa sawa. Kwa hivi sasa naarifiwa kwamba Crispin Otieno yuko tayari. Kwa hivyo Crispin, kama unanipata, hebu tueleze, pengine umepata kuzungumza na nani ambaye yuko tayari kuweza kutueleza. Ulikuwa umenieleza kwamba utatafuta mtu ambaye ameathirika na ugonjwa huu, tueleze safari yake na yeyote mwingine ambaye amekuja katika mada kwa faida ya yule ambaye anatutazama kwa sasa.
Na Mwanahamisi, tuko katika hospitali ya rufaa ya Kisii ambapo tumefika hapa ili kuzungumza na wale ambao wameathirika na ugonjwa huo wa anemia selimundu, na vilevile tutakuwa tukizungumza na wale ambao wanawashughulikia katika eneo hili. Tayari tumefanikiwa kupata mzazi mmoja ambaye amekuja na mtoto wake katika hospitali hii ili kutafuta huduma za matibabu ambazo amekuwa akishughulikia, na vilevile tutakuwa tukizungumza na wengine ambao labda pia watakuwa na swali moja au mbili kwa daktari hapo studioni. Karibu katika runinga ya Citizen. Hebu tuambie, leo hii tunazungumzia masuala ya sickle cell ama ugonjwa wa selimundu. Hebu tuambie, katika hospitali hii huwa mnawashughulikia wale ambao wameathirika kivipi?
Kwa majina ninaitwa Eva Omingo. Mimi ni muuguzi katika hospitali ya KTRH na nimesimamia hii sehemu ya special clinic mahali tunahudumia hawa watoto ambao wanakuja wenye wako na sickle cell. Na hasa sio watoto peke yake, kuna wale ambao wamesha kuwa wamefika even up to 25 years, wameshafika miaka hata 25 na kwenda juu, pia huwa wanahudumiwa hapa kwa hii clinic. Na wanakuwa tunawaona hapa mara moja kwa wiki, na hiyo inakuanga siku ya Jumatano. Hiyo siku ya Jumatano ni kama siku hii ya leo. Na wakikuja, chenye huwa tunafanya kitu ya kwanza ni Ni kuwachukua vipimo ya weight, tunachukua temperature, yaani kuona kama temperature yao iko sawa, na pia huwa wanaenda lab pia kufanyiwa uchunguzi ingine zaidi kulingana na hiyo shida yao ya sickle cell, kwa sababu tunajua ya kwamba wakiwa na hiyo ugonjwa wa sickle cell, damu yao saa zingine inaenda chini sana.
Alafu je, kama wauguzi imewahi fika wakati ambapo labda mmekumbana na changamoto unaposhughulikia wale wagonjwa kutoka maeneo mbalimbali eneo hili la Gusii?
Changamoto yenye iko sana ni wengi wanatoka mbali na wengi wametoka mahali their social status iko chini sana, yani mapato yao iko chini. So saa zingine inakuwa ni vigumu hata kuweza kuhudhuria kliniki vile inatakikana.
Naam, tuna Mwanamisi, nataka tu nimpe nafasi pia mmoja wa wazazi aweze kutuelezea tu hali ya mwanaye, alafu atuambie tu historia imekuwa vipi tangu mtoto kugunduliwa kuwa na ugonjwa huu na mpaka sasa ameweza kupata usaidizi wa aina gani, labda iwapo mnakumbana na changamoto.
Kwa majina anaitwa Esther Kwamboka. Kuna mtoto hapa anaitwa Agli. Mtoto wangu alianza kugonjeka akiwa mdogo. But venye nilikuwa namleta hosi, madaktari wamemsaidia, madawa wakumpea wakapona.
Alafu mligunduaje kwamba alikuwa na ugonjwa huu na labda hatua ambazo mlikuwa mmeichukua?
Huyu mtoto alianza kusikia vibaya, mara alikuwa na complain kichwa, mara joto mingi hivi kwa mwili, lakini wakati nilimleta hospitali walimpima wakampata na hiyo ugonjwa.
Nafahamu kwamba umetoka maeneo ya Mugirango Kusini na sio karibu sana na mahali tulipo. Kuna wazazi kama wewe ambao wamekuwa kule mashinani na labda wamekuwa na changamoto kama hii na labda hawajapata nafasi ya kuelekea hospitali, ungekuwa na ushauri upi kwa wazazi kama hao?
Wazazi kama hao na waizi wakae na roho mzuri, wakiona mtoto akigonjeka wamlete hosi, msaidiwe tu na madawa.
Labda kwa mtoto ako na miaka mingapi na mpaka saa hii anaendeleaje?
Mtoto saa hii ako na miaka 9 na anaendelea vizuri. Yeah.
Labda umewahi kuambiwa labda kuna vyakula spesheli ambavyo anapaswa kuvila?
Yeah, madaktari wanatuambia venye tunawapea chakula vizuri ndio inawasaidia. Tunawapea tu kama beans ni protein, chakula ya protein tunawapea. Alafu na greens pia tunaeka ile inawasaidia kuwa push the immunity. Yeah.
Na pia tunaye mwingine hapa Wamisha atakuwa atatuelezea anaitwa nani, alafu amekuwa mmoja champions katika kaunti hii ya Kisii akitangamana na wale ambao wanaishi na ugonjwa wa sickle cell na vile vile ugonjwa wa saratani. Hebu tuzungumzie tu kuhusu hali hiyo na labda wito wako wa kile ambacho kinapaswa kufanyika.
Kwa majina anaitwa Caroline Onyancha na I'm a cancer survivor wa leukemia. Clinic, special clinic zetu tunakuwa nazo pamoja na wenye wako na sickle cell, na nikifanya clinics kawaida huwa tunaelimishwa sana sana. Kuna uhusiano ya sickle cell na cancer, of which watu wamekuwa wakielimishwa early diagnosis ya whichever state ili waweze kuiweka into check mapema. I've been a cancer for 4 years, cancer survivor for 4 years, na there is a lot of support yenye tumepata kutoka kwa hospitali. Wako na wauguzi, wako na counselors, na wameweza kutuelimisha na hata kutuwezesha kukuwa na hizo conditions zenye ziko special, lakini tunaweza kujitia moyo na kuendelea kusukuma na maisha. Sasa on sickle cell, kwa sababu ni changamoto yenye inashika the red blood cells na leukemia ni overproduction ya white blood cells, iko na uhusiano. Ningetamani muuguzi ambaye ako kwa studio aweze kuileta onto attention ya watu vile inafaa watu wanafaa kuelimishwa how to manage it, ili tu hata watu wakikuwa diagnosed isikuwe ni death sentence.
Nowadays sickle cell ama cancer of whichever type sio death sentence yenye imepatikana. Always early diagnosis, healthy living, kwa sababu it's a lifestyle disease. Aweze kutuelimisha over the same.
Asante sana.
Asante.
Naam, tukimalizia kwa siku ni kidogo tu tutakuwa tukimpa nafasi. Hebu tuambie unaitwa nani alafu maoni yako.
Yeah, kwa majina naitwa Jasper Ogamba, ni hapa katika special clinic. Sisi ndio tunapokea hawa wagonjwa wa sickle cell disease. Mara mingi unapata wengi wao wanakuwa katika hali ya uchungu mwingi. La muhimu ni kwamba tuangalia kule wenye wako na uchungu mwingi, tunawapa priority kwanza, ndio wasije wakaumia zaidi hapa hivi, haswa kwa kuwapeleka kule katika mahabara ili wapate kupimwa ile chembe chembe za damu kwanza, ili daktari waone. Pia hatuja juu hapa hospitalini mwetu tuko na madaktari wawili ambapo ni hemato-oncologists, ambapo ni pediatric hemato-oncologists, lakini sasa pia hatujafungia wale ambao ni wa miaka mingi zaidi ya 25 hadi miaka 50 na zaidi, bado tunawapea priority, pia wanaonekana na madaktari wetu hapa hivi. Yeah, tunashukuru hata huko nje pia kuna wengine wanafungiwa pia wanaogopa kuja hospitali. Tunawahimiza kwamba waje wakaonekane. Karibu.
Asanteni sana kwa kuzungumza nasi. Ulivyosikia hapo Mwanamisi, ndio taswira kamili katika hospitali hii ya rufaa ya Kisii, wengi wakisema kwamba ipo haja shughuli ya hamasisho kabambe kufanywa ili wale ambao wanaishi na ugonjwa huo waweze pia kuhamasishwa na vile vile kupunguza ile swala la unyanyapaa. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo, narejesha tena.